Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Napenda kukaribisha katika majira na nyakati kama hizi kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Tufumbe macho tuombe. Baba, na kila sababu za kusema asante kutupa neema kuiona siku ya leo. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amen. Somo letu la leo linatoka kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, na unasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, ina maana hapa wanaongelewa watu, na kinyume cha wenye moyo safi, ina maana kuna watu ambao mioyo yao sio safi. Na ukiangalia hili neno heri katika Biblia ya Kiingereza ni baraka. Kwa hiyo kinyume cha baraka ni laana. Kuna watu wengine wanakuta kuna mikosi, laana zinawafuatilia ni kwa sababu ya mioyo yao sio safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio safi. Anaendelea kusema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo tunaona pia impact ya kuweza kumuona Mungu, inatokana na kuwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moyo ninaongelea hapa sio moyo wa nyama, ninaongelea hapa ni nafsi, kwa sababu kwenye mishipa ya moyo huwezi ukakuta kuna uchafu ambao unaongelewa hapa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelea nafsi kwa sababu asili yetu sisi inaanzia rohoni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Mungu anaongelea juu ya kumfanya mtu kwa mfano wao, kwa mfano wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hata hapa katika maongezi ambayo Mungu anaongea hakuwepo yeye peke yake, kulikuwepo na wengine. Ndio maana Mungu anasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na unajua kabisa Mungu wetu ni Mungu wa ushirika katika Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yamkini katika utatu mahali hapa alikuwepo Roho Mtakatifu na alikuwepo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini ukiendelea tena katika Mwanzo 2 sura ya 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa na nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyo wa kwanza ni yupi na mtu huyo wa pili ni yupi? Mtu wa kwanza ni wa rohoni na mtu wa pili ni wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Mungu aliona hawezi akaishi katika ulimwengu huu ambao Bwana ameumba pasipokuwa na mwili. Kwa hiyo akaona ni vema zaidi akamtengenezea na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndo asili. Lakini pia kama Mungu alisema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ina maana asili ya Mungu mwenyewe ni rohoni. Ukisoma kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho na mwabudiwa anapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo asili yetu si ni rohoni. Haleluya. Asili yetu sisi ni rohoni. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21, nao nasema Bwana akasikia harufu ya kumlizisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya. Mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya. Ngoja turudie tena kusoma. Anasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Na ukiangalia hapa neno tunaloliongelea siku ya leo, heri wenye moyo safi. Kwa hiyo kitu kinachofanya ambacho moyo uwe safi au usiwe safi ni mawazo. Mawazo mabaya yanafanya moyo wako, mpendwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, kuwa ni msafi au ni mchafu. Haleluya. Mawazo mazuri yanafanya moyo uwe msafi. Mawazo mabaya yanafanya moyo uwe mchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndo watamuona Mungu. Ukiendelea kitabu cha Marko, ukisoma Marko hapa, Marko 7, sura ya 7 mstari wa 21. Marko 7 mstari wa 21, nao anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu toka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Yatoka ndani nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo vitu vyote vinatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hali kama hii, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Services, ni vigumu sana kuumuona Mungu katika neema ambayo Mungu ametubariki kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anasema ni heri mwenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu, watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vigumu sana kumuona Mungu kama ndani ya moyo wako una mambo kama haya. Ndani ya moyo wako una mawazo mabaya, una mambo ya uasherati, una mambo ya wivi, una mambo ya uuaji ndani mwako. Tunapoongelea uasherati ni ule mtu anapokuwa kwenye ndoa lakini anachepuka, huo ndio uasherati. Uuaji, uuaji, haya mambo yapo. Kuna watu wanauana kwa sababu ya mali. Ni vigumu sana kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanaenda mbali zaidi, anasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Chuki pia ni sehemu mojawapo ambayo inazalisha uuaji. Ukiona Kaini na Abel, ilipelekea mpaka kutokea uuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzinzi, uzinzi. Watu wamekuwa ni wazinzi sana. Kuna watu ambapo kwenye ndoa anachepuka ni washerati, na wengine hawapo kwenye ndoa ila wanafanya tendo la ndoa, ni wazinzi. Sasa watu wa design hii ni vigumu sana kuona uso wa Mungu. Na tunapoongelea kuona uso wa Mungu ni maana kipindi kile cha tunapokuja unyakuo, ili tupate kuelewana vizuri, kipindi tunapokuja kuchukuliwa, na dalili zote tayari zimeonyesha kuwa nyakati ya kipindi cha mwisho imekaribia, kwa sababu maovu yote ambalo neno kipindi cha Sodoma na Gomora vimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana, vimefanyika. Kwa hiyo ni dalili kabisa inaonyesha siku za mwisho zimekaribia. Sasa unapopata neema kusikia hichi kipindi, ni vyema ndugu msikilizaji na mtazamaji kuweza kubadilika, kumrudia Mungu wako ili kuweza kuenenda vile sana mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo ukiangalia tamaa mbaya zipo, ni watu wana tamaa mbaya. Ukorofi, watu ni wakorofi, hila, watu wana hila, ufisadi, vitu vyote vya ambavyo tayari vishatokea. Design anasema kijicho, matukano, kiburi, upumbavu, vitu kama hivi tunaambiwa kwamba hauwezi kuona uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunarudi katika pointi yetu, anasema heri wenye moyo safi, maana hao, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kujitambua kama moyo wako ni msafi, na kama si usafi, tunayo damu ya Yesu ambayo itatumika kututakasa na kuturejesha na kufanyika mioyo yetu kwa misafi mbele za Mungu. Mungu yeye aonaye sirini, aonaye ndani ya mioyo yetu, juu ya maisha yetu, juu ya mienendo yetu kila itayo leo. Hakuna jambo la kujificha mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi hapa nataka tuone kitu kimoja ambacho tunahitaji kujifunza. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26, mstari wa 26 nao nasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba mwe wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno ambalo ni linatia moyo wapendwa wengi juu ya utakatifu, juu ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha tunaoishi bila msaada wa Mungu hatuwezi kumpendeza Mungu. Tukisema tuishi kwa nguvu zetu hatuwezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili neno linatushuhudia kabisa, sema nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Mtakuwa watakatifu. Hauwezi kuwa mtakatifu bila Mungu kukuwezesha kuwa mtakatifu. Haleluya. Tunahitaji msaada wa Bwana, maana tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Tunaweza kushinda uasherati katika atutie nguvu. Tunaweza kushinda uzinzi katika atutie nguvu. Tunaweza kushinda ukorofi katika atutie nguvu. Tunahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili aweze kutushindia juu ya hizo roho ambazo adui shetani anatumia kutumonita katika maisha yetu ya kila siku, ili mwisho wa siku tushindwe kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Services. Kwa hiyo tunaweza kuona kuna mchakato wa kumuona Mungu katika hiyo siku ya mwisho unyakuo. Kuna mchakato. Kwa sasa hivi asilimia kubwa sana tunaona matendo ya Mungu. Hatumuoni Mungu. Hatumuoni Mungu. Tunaona matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema hiyo Mungu ambaye anajidhihirisha kwako juu ya kuona matendo yake, kwa neema hiyo Bwana anakuonyeshea ya kwamba kama kuna uwezekano wa kuona matendo yake, maana huwezi kuona matendo pasipokuwa na uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipokuwa na uwepo wake, ni vile tu muda bado wa kuona uwepo wake, lakini kwa sasa tunaona matendo yake. Lakini wengine wanasema wamemuona Mungu, wamemuona Mungu, lakini ukiangalia sio kweli, sio kwamba wamemuona Mungu, hapana, wameona matendo yake. Nasikia mpendwa akwambia hakika ibada ya leo nimemuona Mungu. Hapana, asilimia kubwa sana wanakuwa wameona matendo ya Mungu katika ibada. Lakini kwa neema hiyo ya kuona matendo ya Mungu, hiyo hiyo neema, hiyo hiyo neema Ina possibility kubwa sana ya kuweza kumwona Mungu mwisho wa siku ya unyakuo. Kuna possibility kubwa sana kumwona Mungu, kwa sababu ile neema inapoachiliwa kwetu, Mungu anatusisitiza ya kwamba mimi nipo na ninatenda, mimi ndio Alfa na Omega, mimi ndio mwanzo na mwisho. Na anaposisitiza vile, na wewe ndugu mpendwa mtazamaji, chukua maamuzi ya kubadilika, chukua maamuzi ya kubadilika mwenendo wako, juu ya kuwaza kwako, juu ya matendo yako, ukiamini ya kwamba kwa matendo haya ambayo namuona Mungu katika ulimwengu wa mwili na nyama, ninaamini ninapoenenda mbele ya safari, na mwisho wa siku nitamwona Mungu kwa macho yangu haya nitapofika kipindi cha unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa pili nao nasema hakuna aliye mtakatifu kama Mungu. Haleluya. Hakuna aliye mtakatifu kama Mungu. Anaendelea anasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Hakuna. Haleluya. Haleluya. Hakuna, hakuna. Lakini kwa msaada wa Mungu tunaweza kuwa watakatifu. Kwa msaada wa Mungu unaweza kuwa mtakatifu. Kwa msaada wa Mungu unaweza kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikurudishe nyuma, maandiko yanasema heri mwenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Kwa hiyo tunapata mchakato mzima kwamba kumwona Mungu tunahitaji moyo safi. Moyo safi tunaongelea mahali hapa ni utakatifu, maisha ya kuishi ya kumpendeza Mungu, ya kumcha Mungu. Haleluya, haleluya. Maisha ya ibada, maisha ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, maisha ya kumsifu Mungu, maisha ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Maana neno lake linasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Hiyo neema Mungu aliyokupa utumie vyema kumsifu Bwana kwa kutoa ushuhuda juu ya matendo aliyoyatenda, kwa kutoa ushuhuda juu ya mambo aliyokutendea. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Wagalatia, ukisoma kitabu cha Wagalatia hapo ukisoma kitabu kuna kitu nataka nikuonyeshe. Wagalatia 5 mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho. Ukiangalia ile neno Roho hapa limeandikwa kwa capital letter. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu gani Mungu ametuambia tuenende kwa Roho? Asili yetu sisi ni rohoni. Kwa hiyo tunapaswa tuenende kwa Roho na sio kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji ya Wisdom and Services, ukiendelea hapa anaendelea anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho. Huyu ni Roho, Roho wa Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu ukishindana na Roho na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Sheria ni taratibu zilizowekwa ili kuweza kutuongoza.
Ina maana unapokwenda kinyume na taratibu unakuwa chini ya sheria, na sheria hapa mojawapo ni vile unapokwenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu ni sheria. Unapokwenda kinyume na neno la Mungu unakuwa chini ya sheria. Haleluya. Anaendelea sema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa kama hutourithi ufalme wa Mungu, ni vigumu kumwona Mungu. Pointi yangu ya msingi liko hapo, nataka uelewe ndugu msikilizaji, mtazamaji. Kama huwezi kurithi ufalme wa Mungu, ni vigumu kumwona Mungu ambao ndio ufalme wake. Haleluya, haleluya. Na zile baraka ambazo anasema heri wenye moyo safi, yaani wamebarikiwa. Heri, bless, katika Biblia ya Kiingereza anasema bless pure heart. Huwezi kuona zile baraka. Haleluya, haleluya. Na ukisoma kitabu cha, ukiendelea hapa mstari wa 22 anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna sheria. Sasa unaweza kuona juu ya tunda la Roho ni vichache zaidi, na vilivyokuwa vichache, na ndivyo hivyo hivyo wapendwa na watu wengi wapo wachache ambao wana upendo, wana furaha. Siku hizi upendo hamna, ndugu kwa ndugu anagombana kwa sababu ya mambo ya ardhi. Bwana anasema na wewe siku ya leo, tengenezeni, acheni kugombana kwa sababu ya ardhi. Kipande cha ardhi watu wanatoana maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha, watu hawana furaha siku hizi kwa sababu ya mafarakano, familia hazina furaha. Bwana anasema na wewe jioni ya leo, tengeneza na mme wako na mke wako. Neno la Mungu linasema furahini katika Bwana. Haleluya. Mnakwenda ibadani pamoja, mnaonekana nyuso zenu mna furaha, kumbe mkirudi nyumbani ni mafarakano. Na ukiangalia sehemu ya upendo, maandiko yanasema Mungu wetu ni upendo. Kwa hiyo kama una upendo, wewe una Mungu ndani mwako. Haleluya. Haleluya. Na pasipokuwa na upendo ni sawa sawa na bure. Kwa hiyo tujitahidi ndugu wasikilizaji na watazamaji, tuwe na upendo. Anaendelea anasema swala la amani. Amani. Watu wengine hawana amani, ni mafarakano tu, ni magombano tu kile itwao leo. Wanashindwa kukaa pamoja, hawana amani, wanampa shetani nafasi. Na neno la Mungu linasema amani ya Kristo yamwe ndani mwako. Kwa hiyo kutokuwa na Kristo ndani mwako kuna kufanya kukosa amani ya kufanya maamuzi ambayo yatakupelekea kuishi sawa na mapenzi ya Mungu. Uvumilivu, watu hawana uvumilivu siku hizi. Haleluya. Watu hawana uvumilivu. Mtu amepitia tu kwenye mapito kidogo, amepitia kwenye mapito, anakwenda mbele za Bwana kuomba. Ameona leo hajajibiwa, kesho hajajibiwa, baada ya muda fulani amekaa muda mrefu hajajibiwa, anatumia njia nyingine mbadala, anakwenda kwa waganga ili kuweza kutafuta solution, anakwenda kwa miungu ili kutafuta solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaambiwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, uvumilivu, uwe na uvumilivu. Ayubu alikuwa na uvumilivu katika ile mapito aliyopitia, lakini katika mapito aliyopitia Bwana akajitukuza, akaonyesha ukuu wake na uweza wake ya kwamba yupo naye pamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijajua ni changamoto gani unaopitia ndugu msikilizaji, na umekata tamaa kabisa. Nimekutana na watu ambao wamekata tamaa na ukiongea nao unaona kabisa mtu amekata tamaa. Mungu wetu hachelewi wala hawai. Na nimesikia kasumba nyingine wanasema upande mwingine wanawahi, ukienda kupeleka ajenda zako wanawahi, lakini nakwambia Waingereza wanasema shortcut long cut, Vile vya fasta fasta navyo vile vina madhara yake.
Haleluya, haleluya. Ila kwa Mungu wetu huwa achelewi. Achelewi, achelewi. Ninakutia moyo, ni kwa sababu tu muda wa Bwana hujafika, ndio maana unaona bado jibu lako hujajibiwa. Na yamkini hujajibiwa kwa sababu ya hujatengeneza moyo wako, hujatengeneza uhusiano wako na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu vizuri, mwamini na Mungu atatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utu wema. Watu siku hizi wamekosa utu. Wamekosa utu. Tumesikia hata habari za mambo ya ubakaji unaofanyika. Umekosekana utu kabisa. Matendo yani matendo yanafanyika ni ya kinyama. Lakini ni wanadamu hao. Fadhili, kwa hiyo kusaidiana, watu wanashindwa kusaidiana siku hizi. Uaminifu hakuna. Unakuta mtu amepewa nafasi ofisini, yamkini kule private au serikali, lakini hakuna uaminifu, ni anaiba iba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upole, anasema upole, kiasi, mambo mengine ni kukaa kimya tu, na mambo mengine tuwe na kiasi wapendwa, tusiwe waongeaji sana. Haleluya. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom, napenda nikupitishe na kwenye andiko moja ambalo Waibrania 11 mstari wa 3, nasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na kwa neno la Mungu hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani, kwa imani. Haleluya. Kwa imani. Kwa hiyo vitu vyote unavyoviona katika ulimwengu wa mwili, unaambiwa hapa, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ina maana asili yake ni rohoni. Uasherati asili yake ni rohoni. Wizi asili yake ni rohoni. Uzinzi asili yake ni rohoni. Ibada za masanamu za miungu asili yake ni rohoni. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza ndani ya mioyo yetu ili tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tukaone matendo yake Mungu katika maisha yetu, lakini na mwisho wa siku Bwana atapokuja tukaweze kumwona. Haleluya. Haleluya, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati mstari wa 28, hili ni andiko ambalo linafahamika. Mstari wa 28, sura ya 28 mstari wa 8 nao nasema, sura ya 28 mstari wa 8 nao nasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, naye atakubariki. Haleluya, haleluya. Kama tulivyosoma mwanzo, sema heri wenye moyo safi, wamebarikiwa wenye moyo safi, kwa sababu watu kama hawa wamebarikiwa kutokana na mioyo safi, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unashangaa mtu anabarikiwa. Hata kama wewe umeishi maisha ya kumpendeza Mungu, umeona bado hujaona baraka, wakati wa Bwana umefika sasa. Unatafuta kazi, wakati wa Bwana umefika sasa. Nina shuhuda, kuna wapendwa wengine walikuwa wanaishi maisha mazuri tu, anamtumikia Mungu, lakini hajafanikiwa kupata ujauzito. Na umefika wakati wa Bwana, imempendeza, sasa ni wajawazito. Mwaka huu wajawazito. Na juzi nimepokea ushuhuda hapo, wajawazito. Haleluya. Ni zaidi ya mmoja wajawazito. Haleluya. Ni kutengeneza maisha yako na Mungu ili Mungu sasa achukue hiyo shida yako na kuifanyia kazi. Saa ingine unaweza ukahangaika, unaomba unaomba, we unatamani Mungu akutendee. Kwanza kabisa tengeneza mahusiano yako na Mungu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, utaona Mungu anavyokutendea. Sio kukutendea tu, na utaona nguvu za Mungu, na hata kipindi anaporudi utamwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema hiyo hiyo ambaye ameachilia sasa kuweza kupata ujumbe wa neno hili, hiyo neema ikusaidie kuishi sana mapenzi yake na kuona msaada mkono wake mkuu ulio hodari kukujibu maombi na mwisho wa siku kuulisi uzima wa ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Zaburi, ukisoma kitabu cha Zaburi 119 utakuta habari hapa 119 mstari wa 11, nao unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Solution ya mioyo yetu kuwa pure, kuwa safi, tunapaswa tuweke neno la Mungu ndani mwetu. Tunajua kuna wengine hawana muda wa kusoma Biblia, basi pata hata nafasi ya kusikiliza vipindi vya neno la Mungu kuliko kupoteza muda kuangalia vituko kwenye mtandao, vitu vya ajabu ajabu kwenye mtandao. Tumia muda wako, subscribe, fuatilia neno la Mungu, fuatilia semina. Si upo bize, unashindwa hata kusoma neno, hudhuria ibada kwenye TV, hudhuria ibada za Jumapili, hudhuria Evening Glory, Morning Glory, hudhuria kwenye vipindi kama hivi tunavyorushwa vya Wisdom and Service. Subscribe ili kila ujumbe unapokuja unajifunza kitu kipya. Haleluya. Haleluya, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Ukisoma kitabu cha Yohana kwanza sura ya 3, Yohana kwanza, kuna jambo kidogo nataka tumalizie hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Wisdom and Service. Waraka wa Yohana kwanza sura ya 3 mstari wa 8 nao unasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu ni Yesu Kristo, alidhihirishwa ili azivunje kazi za huyu adui Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona unateswa na magonjwa mbalimbali, shida na changamoto za kiafya, asili yake kumbuka ni rohoni. Na Yesu kazi yake ni kuvunja hizo kazi, ni kuvunja hizo kazi. Uchawi na kusumbua ni kuvunja hizo kazi. Haleluya. Lakini kwanza mwamini Mungu, tengeneza maisha yako na Mungu. Na hivi sasa tunakwenda kuomba baada ya kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Hapo ulipo unaweza kushika kwa mkono wako, na hivi sasa Mungu atakwenda kukuhudumia. Umbali ulionao sio kizuizi cha kufanya ushindwe kupata uponyaji. Umbali ulionao sio kizuizi cha kufanya ushindwe kupata uponyaji. Nina shuhuda nyingi tu. Kuna watu ambao nilifanya nao maombi na walikuwa dhehebu lingine. Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, sio watu wa kikundi fulani. Ndio maana anasema jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Na tukafanya maombi, walikuwa wengi tu kwa simu, na nguvu za Mungu zikawashukia hapo alipo na wakapokea uponyaji.
Haleluya! Wewe ni nani ndugu yangu? Fungua moyo wako, mwamini Mungu na Mungu atakuhudumia. Baba, katika jina la Yesu, ninazidi kuja mbele zako. Ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa neno hili uliloachilia jioni ya leo, ulilotumia mjoli wako mtumishi wako kuachia ujumbe hili Bwana. Najua kuna wengine ambao wanaandamwa na mikosi na changamoto mbalimbali za laana. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo ndani ya mioyo yao. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo ndani ya moyo yao, ikafanya utakaso, kuondoa kila aina ya roho zote ambazo zinawasumbua kuenenda kinyume na mapenzi yako, roho za uzinzi, uasherati, wizi, ulevi na kila aina za kazi zote za shetani, zilizo roho ambazo zipo ndani ya mioyo yao. Nyingine ni za asili ambazo zinafuatilia kizazi mpaka kizazi. Ninaachilia damu ya Yesu ikafanya ondoleo na kukata hiyo cheni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ninazidi kuja mbele zako Bwana, ninaomba huyu ndugu msikilizaji na mtazamaji ukaguse juu ya hitaji la moyo wake, mwenye shida ya kiafya, mwili wake ukapokea uponyaji kuanzia hivi sasa, afya yake ikarejee maradufu, ikae na nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Kila aina ya udhaifu katika mwili wake ninauondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwenye haja ya kupata ujauzito kama hao wengine uliowatendea, ninaamuru Bwana tumbo lake la uzao likapokee ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule anaotafuta kazi, ninaachilia damu ya Yesu ikanene kibali katika vyeti vyake na kuweza kupata kazi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Tuwezeshe Bwana, tupiganie tukaishi sana mapenzi yako, ile neema yako ikajitosheleze kwetu, ili tukaishi vile Bwana unavyohitaji tuishi maisha ya utakatifu, ili Bwana tukapate kuona matendo yako na kukuona hata siku unapokuja kufanya unyakuo katika maisha uliotubariki kuwa nayo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ninakwenda kinyume na kina roho zote ambazo zinasema kwamba hatuwezi kuishi maisha ya utakatifu. Ninakwenda kinyume na roho zote ambazo zinasema kwamba hatuwezi kuishi maisha ya utakatifu, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza kuishi maisha ya utakatifu, maana tunaweza mambo yote katika tutie nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Mguse mtumishi anaokutumikia lakini anasumbuliwa na hiyo dhambi inayomsumbua, ninaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho ni chombo chako kitakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Tufumbue macho yetu ya rohoni ili tukapate kuiona dhambi mapema zaidi kabla haijatuathiri, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Maana kabla sijaomba ulishalijua hilo Bwana. Amen. Nikutakie siku njema na Mungu atupe neema nyingine ya kuiona siku ambayo imekusudiwa machoni mwake. Utaona namba ya simu hapo mbele yako ya skrini. Ukiwa unahitaji ombi lolote utaitumia namba, na kama ukiguswa atakutoa sadaka yako, maana Musa aliwaambia, kaambie Wanaisraeli wale wenye moyo wa kupenda kamtolee sadaka. Kwa hiyo ni sadaka nzuri ile Mungu anayoitaka ni ya kutoa kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Shuhuda nazo nyingi, nishakutana na watu wenye shida ya ushoga takribani wawili mpaka sasa, na haikuwa kazi rahisi kurejea katika hali yao nzuri, lakini kwa uwezo wa Mungu akatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shuhuda nazo nyingi sana, na wengine walikuwa na shida, anasumbuliwa na majini. Dada mmoja alipatikana Facebook na tukafanya maombi kwa simu tu, alikuwa na majini karibia 7. Tukaomba kwa maombi na Mungu akamfungua. Shuhuda nazo nyingi sana, ndugu msikilizaji wa kipindi cha Wisdom and Service, lakini nakwambia kwamba usichukulie, vijana wanasema usichukulie poa. Mwamini Mungu, Mungu yupo Wengine kutana nao wanafanya huduma, anasema baada ya kufunguliwa anasema kumbe Mungu yupo. Mungu yupo na watumishi wake wapakwa mafuta ambao wamewatenga kwa ajili ya huduma hiyo wapo. Basi nikutakie siku njema. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza hichi kipindi. Kila wiki kitakuwa kinarushwa.